Lakini pia unaweza kumfuata George Magunga _TZ, bila kumsahau Ashirafu JR _21, mwandikie pia Rich Kiza 10, mambo anakuwa safi kabisa. Leo Nasibu Mkomwa pia atachambua chambua mambo ya kina Mos na Libasse Gueye, atatupa taarifa hiyo Nasibu Mkomwa kwa uzuri kweli kweli. Je, Libasse Gueye mkataba wake umekaje kaje? Lakini pia tutagonga hodi ndani ya viunga vya wekundu wa Msimbazi huko kwa uzuri kweli kweli. Msikilizaji, mwambie Mtanzania mwenzako, mwambie jirani yako, yoyote yule kwamba sisi tuko sawa sawa kuhakikisha kwamba tunakupa kilicho bora kabisa kabisa, vibe ya hali ya juu kweli kweli. Lakini cha msingi, ongeza sauti ya redio yako. Upande wa YouTube channel tayari ujumbe ni mwingi kweli kweli, Jessica wake msikilizaji, na bila shaka kama ilivyo kawaida hapa ni mguu pa pa pada,
Gusawa namna hiyo, kimtindo tu.
tunawakanyaga. Acha jaramba lipigwe, swadakta uwa swadakta.
Kukosa taarifa bora za kimichezo kunaweza kukusababishia unyonge wa kubishana na kutamba mtaani. Bila ya kufanya warm up ni ngumu kutoboa. Yes. Ni muda wa kufanya warm up kwenye Crown Sports. Crown Sports. Kukosa taarifa bora za michezo kunaweza kukusababishia unyonge wa kubishana na kutamba mtaani. Hii ni warm up.
Sawa, tunaendelea kwa pamoja na hapa kupitia Crown FM 92.1 na jumbe ziko nyingi kweli kweli kupitia YouTube ambapo namuona Faustin Family yuko hapo, lakini pia Magufu wa Makosho anasema Simba nguvu moja, kesho lazima Yanga B itupe pointi 3. Elia John anasema kuliko Simba awe bingwa wa ligi ni sawa na kukuche nje akupo. Simba nguvu moja, Azizi Msozi. Shamlanzi anasema leo mkai umechachuka. Busongo Kaseka anasema Simba bingwa. Flavian Ayok, Ashraf na Mamdogo, napenda sana content zenu. Sasa nini? Ngoja kwanza usiakuze maneno.
Za mahaba. Niliusoma huo ujumbe huo. Hivi kuna rafiki kati ya mwanamke na mwanaume?
Hebu usiakuze maneno.
Urafiki huo upo?
Ndio, upo.
Nyie ni marafiki kabisa,
Ndio. Kabisa.
Kabisa friend yani.
wa dhati,
Sana.
Washikaji wana.
kutoka moyoni, wa nje nje, lakini okay.
Yani.
Wa ndani ndani upoje?
Ndio hivyo, utafanyaje sasa?
Yaani hicho ndio kituo cha mwisho, hatuvuki hiko kituo.
Mbona na wewe
Kituo mvuki hicho.
Hicho kituo hatuvuki.
atuvuki?
Nitajuaje?
Si ndio tunakwambia hapa?
Sio lazima wewe ujue.
Wasikilizaji watajuaje?
Si ndio sisi tunawaambia hapa?
Sio lazima wajue.
Kwani kuna tofauti na sisi kuna mtu anaweza kaja kusema ukweli?
Ukweli tunaujua sisi na ndo tunawaambia.
Ni kweli.
Nyie hamtaki, sasa tuwafanyeje?
Lakini ni vema zaidi na wasikilizaji wanapenda pia.
Na haki.
Okay.
Kwa hiyo muongeze chumvi zaidi, itakuwa poa zaidi.
Sasa hilo mahaba asiliweke, neno mahaba halitakiwi kuwepo hapo.
Okay.
Umeona eh? Hatari.
Hilo neno zito sana hilo.
Maana naona Masanza naye anatabasamu tu hapa.
Huyu rafiki yangu afu tuna mipaka. Sasa hilo neno mahaba kwetu ni zito sana.
Mipaka. Sasa mipaka izingatie Ashrafu, eh?
Sasa kwa nini mnampa warning Ashraf peke yake?
Usije ukavuke mipaka. Huyu ni dada yako. Kwa hiyo mchukulie kama dada yako. Usije ukateleza Shirafu.
Mbona kana unywa leo?
Haya, Jessica, tuendelee na message zake msikilizaji, tunachagiza kidogo tu. No.
Asante sana Flavian Ayok, ujumbe wako umesomeka vyema kabisa.
No.
Simba nguvu moja, Azizi Msozi, lakini pia anaitwa Ngoni Baba Shop. Kila nikisikia sauti ya mama mdogo nafurahia sana. Na mimi nikiona ujumbe wako pia nafurahia sana. Christina Masenga anasema CRDB Federation for Azam and MC for Yanga and Muungano for Simba. Ndivyo ambapo ameandika. Lakini pia huyu anaitwa Athumani Shekida Duo, familia Crown Sports tumeungana tena mjengoni.
Kabisa.
Cause tuko pamoja hapa tukiendelea kuziangaza taarifa. Emmanuel Sahani wasukuma taifa kubwa. TRA anamaliza kazi kesho mapema, Simba bingwa. Busongo Kaseka kaandika namna hiyo. Lakini pia jumbe nimeona hapa zikiendelea kushuka. Kwa hat-trick naiona ya Mosi Nduumwe kwenye mechi ya Singida na Simba, Faustin Family kaandika namna hiyo.
Afunge hat-trick. Inawezekana.
Sikashafunga, kwani anashindwa kufunga nyingine?
Inawezekana.
Maana viwanja si ndo vile vile, wachezaji si ndo wale wale, kanuni si ndo zile zile, sheria si ndo zile zile.
Kabisa, mbele ya Rushain The Rock.
Sikaa anafunga hat-trick mbele ya Dodoma Jiji huko.
Unayakuza maneno.
Anamchokoza tu hapa. Tutamkaribisha naye pia aweze kuweka sawa sawa. Unajua lazima kuna wakati hivi unamtafutia engo mgeni ambaye amekuja nyumbani kwako.
Unapelekea pelekea hivi ndio.
Ulipomtaja huyu, kuna huyu anaitwa Ganga Mlipano amesema hakuna kipa wala beki wa kumzuia Mosi Nduumu asipige hat-trick.
Naam. Kabisa.
Hamna Rushine wala Kasali.
Du.
Wasi umesema hapo Rushine atafunga mbele ya Rushine, mbele ya
Naye Kasali naye atabiriki. Haya, tuendelee.
sawa. Lakini pia Adelike ameandika jina lako linanishinda kidogo.
Ndio.
Adelike Elvis anasema mimi nazidi kulia na waamuzi wa Tanzania wametunyima ubingwa Simba. Lakini pia Abdalla Kitwana Basamiri wa Burahati Barafu aliyetumwa umeme huko Zanzibar na yeye kaleta mshumaa.
Asante Jessica.
Jipate na Azam Pesa kwenye Crown Sports.
Azam TV kimewaka burudani kwa wote. Daka fasta kisimbuzi chako sokoni mwako.
Nunua kisimbuzi chako popote ulipo sasa, ama lipia kifurushi chako ukipendacho.
Sokoni mwako. Sokoni mwako.
Aye! Kimewaka moko moko moko.
Kimewaka Azam TV, tunakusanua soko ni moko, maudhui bomba kwenye runinga yako, visimbuzi vyote kiwe cha antena, dish, Comcast mpaka Azam TV Max, soko ni moko. Ukiwa popote Dar es Salaam, mikoani mpaka visiwa vya Pemba na Unguja, huduma zote za Azam TV utazipata kwa unafuu na haraka zaidi. Kilipia kifurushi kupitia Azam Pesa utapewa nyongeza kifurushi cha kiwango cha juu zaidi.
Ofa hii ni kwa muda mfupi kuanzia tarehe 27 Februari.
Wai sasa Azam TV kimewaka, soko ni moko.
Kutoka Mlandege 92.1 Crown FM Zanzibar.
FM.
Haya, karibu twende sambamba, twende na wewe msikilizaji. Tayari hapa Hussein Masanza, mkuu wa idara ya habari ndani ya Singida BS, tayari yupo ndani ya mjengo na jukumu kubwa sasa la kutuanzishia jaramba hili kwa siku ya leo ni Sports Lady number 1 nchini Tanzania, Jessica Mhagama. Mkaribishe Masanza kwa sauti mwanana, sauti ya kuvutia
Sauti yangu ndio hii, haina tena kuvutia wala kufanya nini. Karibu sana, wewe ni mwenyeji hapa, ni nyumbani na ni nyumbani kwa kila mtu.
Yeah, asante sana.
Wewe pia hauna muda mrefu sana toka ulikuwepo hapa, kwa hiyo
kabisa.
Yeah.
bila shaka hakuna kilichokuzuzua. Na leo nimefurahi kwamba haujatoka nje ya mstari leo.
Kwani nimewahi leo.
Leo umewahi, leo umewahi.
Kumbe anatokaga nje ya mstari Kabisa.
Nimeshajifunza foleni za Dar es Salaam bana zimenifundisha mengi. Kwa hiyo leo nimejitahidi kuwahi na kipindi cha asubuhi hiki nikasema baraka zianzie hapa.
Kabisa, kabisa. Sahihi kabisa.
Basi karibu sana na tumefurahi kuwa pamoja na wewe leo. Na naamini kabisa Watanzania ambao wanatufuatilia kwa hivi sasa watakuwa wanataka kusikia mengi, na pia wewe ambao unatufuatilia unaweza kuendelea kutuandikia ujumbe kupitia YouTube hapo, ambao kama una swali lolote kwa msemaji hapa basi utaandika hapo na sisi tutapita nalo.
Kabisa.
Saa kesho kutakuwa na michezo 8 ya ligi kuu, na miongoni mwa hiyo michezo mmojawapo ni Simba dhidi ya Singida Black Stars.
Naam. Naam.
Na tuko hapa tuweze kuzungumza na Hussein Masanza ambaye atatuambia sasa mipango ipoje kuelekea kwenye mchezo huo ambao wataucheza dhidi ya klabu ya Simba hapo kesho. Maana hilo ndo la kwanza la msingi ambalo tunataka kuliona. Je, mipango ipoje kwenda na kukutana na mnyama Simba, Simba ambaye amechachuka kwa hivi sasa, Simba ambaye kila anayekutana naye analia kilio cha namna yake. Nyie Singida Black Stars mmejipanga vipi?
Kwanza nashukuru kwa kunialika leo hii, na mimi mara zote ambazo nimekuwa nikija Crown tulikuwa tunashinda.
Naam.
Hata tulipokuja juzi hapa tuna mechi na JKT tukashinda. Tena mechi ngumu kweli kweli katika uwanja wa Meja Jenerali.
Ni baraka manake kufika hapa.
So ni baraka kuwa hapa.
Naam.
Lakini kuelekea mechi hii umetaja kuna mechi 8 zinacheza kesho.
Kabisa.
Lakini hii ndio mechi kubwa kuliko zote.
Yeah.
Singida na Simba ndio big match kwenye mechi za kesho. Zote ukiangalia ushindani wa mechi zote ambazo zinacheza kesho ni Singida na Simba.
Ndio.
Kwa tunaitazama hivyo pia.
Na ndio mechi yenye mvuto.
Na ndio mechi yenye mvuto zaidi of course. Yeah.
Mechi yenye mvuto ni Yanga na TRA United.
So kimsingi Singida sisi hatuna pressure yoyote sasa hivi.
Naam. Sahi, ni kweli. Naam.
Sisi ligi ni kama tumeshamaliza. Kwa sababu tumefanikiwa malengo ambayo tulijiwekea. Tulikuwa tunataka sana tupate tena tiketi ya kushiriki michuano ya kimataifa CAF Confederation Cup, na mechi ya juzi dhidi ya Tanzania Prisons tumeenda kushindilia msumari wa mwisho. Kwa tumebakiza mechi mbili ambazo hatuna pressure nazo zozote. Matokeo yote ambayo yanapatikana kwenye mechi hizi hayabadilishi chochote chochote kwetu.
Kabisa.
So kimaandalizi of course kama mnavyoona ratiba imebana, tumetoka Singida, tumecheza juzi Singida, tumesafiri jana, timu imewasili usiku, leo inafanya hata mazoezi. Sidhani kama mwalimu atafanya mazoezi magumu hivyo, ni recovery sana sana, kuwaweka wachezaji fiti kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwa hiyo kesho saa 10 jioni inshallah, Meja Jenerali Isamuhyo, wale ambao watabahatika kufika watashuhudia burudani aina yake.
Masanza, we ni mtu wa mpira na unalifahamu soka letu la Tanzania hili na maneno kadha wa kadha unayasikia mnapokutana na Simba mechi wa Tanzania na wadau walio wengi wanasema Singida wanaikamia Simba. Sasa sijui hili neno kwako unalitafsiri vipi, na wakienda mbali zaidi mnapocheza na Yanga, Singida inakuwa si ile Singida ambayo imeonesha ubora dhidi ya Simba. Kwanza kauli hizi kwako unazitafakari vipi na unasemaje katika hili? Zina ukweli ndani yake?
Kwanza watu lazima wafahamu mpira wetu umezungukwa sana na Usimba na Yanga.
Naam. Oh.
Na mpira wetu una maneno mengi. Na ndio raha ya mpira wetu pia.
Sahihi.
Maneno pia ni sehemu ya burudani za mpira wetu.
Sahihi.
Kwa hiyo sisi mwanzoni ilikuwa inatupa shida, lakini sasa hivi Singida tumeshakuwa matured, tunaelewa sana siasa za mpira wa Tanzania. Na mechi ziko nyingi, sio Simba na Yanga tu. Kwa hiyo ukisema Singida ikicheza na Yanga, ikicheza na Simba, wewe unaangalia mechi mbili tu.
Naam.
Sisi kuna mechi tunacheza, saa nyingine tunapoteza dhidi ya timu ambazo hata ukiangalia uwiano ni tofauti kabisa.
Ni kweli.
Tumepoteza dhidi ya TRA, sasa TRA na Singida wapi na wapi? Tumepoteza dhidi ya Coastal Union, unaweza ukaona. Sisi ni timu ambayo tunaenda kushindana kulingana na mechi husika, na mara nyingi huwa tunaenda kwa lengo la kushinda.
Yo.
Ile kitu tumepoteza ni matokeo ya mpira, tunayapokea, tunajipanga kwa ajili ya kufanya vizuri zaidi. So hiyo ni inabaki tu. Ukiangalia kambi ya upande mmoja itasema nyie mkicheza na hawa mnatukamia. Hata Yanga hawapendi kucheza na Singida.
Yo.
Wanaogopa kweli kweli mechi na Singida. Kwa sababu wanajua anacheza na timu ambayo ina quality kubwa.
Kabisa.
Hali kadhalika kwa Simba. Simba nao vile vile hawapendi kucheza na Singida kwa sababu wanajua akicheza na Singida mechi inakuwa tough kutokana na quality ya squad. Sasa kama Singida tuna wachezaji ambao wanaweza kucheza Simba na Yanga first 11, kwa nini wasiogope kukutana na Singida Black Stars?
Ndio.
Nadhani hicho ndio kinachotengeneza hiyo tension. Mengine yanayotokea zaidi ya hapo ni maneno tu ya kimpira na mashabiki, na sisi tumeshayazoea wala hayatupi shida.
Na nikiangalia takwimu hapa, karibu michezo minne mfululizo mmekuwa na matokeo mazuri sana Masanza.
Naam.
Mechi dhidi ya Mbeya City mmewachapa 4-1, mechi dhidi ya JKT Tanzania 2-1, lakini mkawachapa Dodoma Jiji FC 5 mtungi na mkashinda dhidi ya Tanzania Prisons 3-1. Nini kimebadilika hapa kwa haraka haraka? Ni zile adhabu ambazo mlikuwa mnatoa kwa wachezaji na katika namna moja ama nyingine. Hebu tupatie siri ya ushindi wa matokeo ya 4 mfululizo hapa.
Of course kuelekea kipindi hiki cha mwisho wa ligi, kama klabu tulifanya tathmini ya haraka na kuna maamuzi magumu sana ambayo tuliyachukua, ambayo kwa kusema kweli kwa kiasi kikubwa yametusaidia.
Naam. Oh. Naam.
Japo mwanzoni alileta shida kidogo, kelele, kuonekana kwa nini mnafanya hivi. Sisi tulikuwa tunakifanya tulikuwa tunatafuta hiki ambacho tunakipata sasa hivi.
Naam.
Tuliona kabisa tuna timu ambayo inaweza kushindana na inaweza kurudi CAF. Lakini kwa mwendo ambao tulikuwa tunaenda pale katikati tulikuwa tunayumba sana.
Ndio.
Na nitasema kitu kimoja hapa. Kuondoka kwa kocha Miguel Gamondi kulituathiri sana kama timu.
Oh.
Kwa sababu ni kocha ambaye alikaa na timu kipindi chote cha maandalizi ya msimu, tulianza naye vizuri, lakini alipata ofa nzuri ya kwenda kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania. So kuondoka kwake, ile gap sasa ya kutoka kwa Gamondi kuja kwa ambaye alifuata pale, nadhani viatu vilikuwa vikubwa sana kwake. So alikuwa pia ni mgeni kwenye mazingira ya mpira wa Tanzania, kocha Othman Najjar. So nadhani pale timu ilipitia kipindi kigumu sana na hata commitment ya wachezaji ilishuka sana. So maamuzi ya klabu ilikuwa ni kubadilisha benchi la ufundi pamoja na kuchukua baadhi ya hatua, na nadhani mmeona matunda yake ni haya ambayo tunaona sasa hivi. Tumemleta Papy Kimoto ambaye analifahamu vizuri soka la Afrika, anafahamu vizuri mpira wa Tanzania.
Ndio.
So imetulipa. Naweza kusema mabadiliko ambayo tumeyafanya hasa ya kiufundi ndio haya ambayo yametuletea matokeo chanya.
Okay, sawa, tuko tunarudi sasa pale pale kwenye hiyo point ya mpinzani wenu ambaye mnakutana naye. Nimeona pia hata maoni hapa na wewe unayafahamu, na mwingine mmoja tu kashaanza. Kesho Simba inacheza na Yanga B. Yanga B ambayo ndio Singida Black Stars, kwamba hata ushindani wao watakaoleta utakuwa ni mkubwa tofauti na ule ambao umetarajiwa.
Naam.
Wewe unaungana kwanza na hizi kauli za Yanga B?
Wala hazijawahi kutuletea shida tena sasa hivi.
Mm.
Kwa sababu hata Dodoma Jiji waliitwa Yanga B.
Ni kweli, ni kweli, ni sahihi kabisa.
Mpira uko hivyo, mpira wetu una maneno mengi sana.
Yeah.
Yaani kuitwa Yanga B haijaanza kwa Singida, imeshaanza kwa timu hata kabla ya uwepo wa Singida huko.
Mm. Yeah.
Hata Simba B zipo. Zimesha kuwepo kipindi na kipindi.
Yeah.
Kwa hiyo ni siasa za Simba na Yanga. Kwa hiyo ukionekana wewe kwa Yanga unapoteza sana, unapachikwa jina la Yanga B.
Mm.
Ukionekana kwa Simba wewe unapoteza sana, unapachikwa jina la Simba B. Kwa hiyo ni maneno ya mpira wa Tanzania, sisi haituletei shida hata kidogo. Na yatakuja kuisha siku tukiifunga Yanga. Ndicho ambacho watu wana shauku nacho. Kama ambavyo Dodoma sasa hivi huwezi kusikia watu wanawapa maneno ya kashfa kwa sababu walifanikiwa kuwafunga Yanga.
Mm. Kabisa. Awali ilikuwa kashfa ni nyingi.
Of course, of course.
Ni kweli.
Lakini ni mpira unakuja kuonesha utofauti kwamba mpira kuna wakati utakuja wenyewe kujitetea.
Yeah.
Yaani mimi sasa nikikaa hapa naanza kujitetea Singida sio Yanga B.
Mm.
Hapana, mpira wenyewe utakuja kutoa fursa ya kujitetea kama ambavyo umetoa fursa kwa
Mm.
Lakini mazingira hayo ambayo unayazungumza hayaonyeshi hivyo, kwa sababu unapokuwa unakutana na Yanga pengine mazingira yake yanakuwa tofauti kuanzia kwenye kikosi, namna ambavyo kinaenda, namna ambavyo timu inacheza.
Dodoma Jiji.
Lakini ukikutana na Simba pia mazingira yake ni tofauti, kwamba watu wanaona mbona huku ushindani unakuwa tofauti, ushindani ni mdogo, au kikosi hata kinabadilishwa, wale wachezaji muhimu waoni, lakini kwenye game ya Simba wanaonekana.
Mm.
Mchezaji gani muhimu amewahi kukosekana kwenye mechi ya Yanga ambayo tumecheza na Yanga?
Sasa ukisema nianze kukumbushia hapa sasa hivi, sio hamna.
Hakuna. Ndio maana nasema ni vitu ambavyo vinatengenezwa kwa sababu
Kwenye mfano kwenye kile
Aucho.
sisi kipindi chote ambacho tumekuwa tukicheza, tunapokuwa tuna best squad, wachezaji huwa wanacheza.
Mm. Yeah.
Lakini Sowah hawa kipindi kile walikuwepo, walicheza mechi na walifunga wengine, si ndio?
wanacheza
Yeah.
Ni vitu ambavyo vimetengenezwa sana kiasi kwamba vinaanza kuaminika.
Mm.
Ndio maana nikasema sisi kama klabu tumeshatoka huko, yani tumeshamachua sana, hatuwezi kukaa tukayumbishwa na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo sisi hatuwezi kuitetea, tusubiri mpaka pale ambapo mpira utakuja kututetea wenyewe.
Mm. Okay.
Kwani nini sasa kinachopelekea kwamba nyinyi mkikutana na Yanga mchezo unaonekana kuwa rahisi kwa Yanga na mkikutana na Simba mchezo unaonekana kuwa mgumu kwa Simba?
Perception, kwa sababu mimi nitakwambia ukweli, katika mechi ambazo Singida tumecheza na Yanga, kuna mechi ambayo tumecheza na Yanga, mechi ngumu kweli kweli. Nitawakumbusha msimu uliopita tulicheza na Yanga Zanzibar, tough game kweli kweli.
Na ndio mechi hiyo hiyo.
Na baada ya hapo Yanga akaja akapoteza mechi mbili mfululizo.
Mm.
Alipoteza dhidi ya Azam, akapoteza dhidi ya Tabora wakati ule.
Yeah.
Sasa ukisema kwa nini mechi inakuwa rahisi ni ipi?
Yeah.
Ushaelewa? Finali ya CRDB msimu uliopita.
Sasa hiyo umetolea moja mfano.
Mm.
Mechi tough kweli kweli.
Mm.
Ukija kusema mechi inakuwa rahisi, sijui watu wanatazamaje. Nadhani ni tunarudi pale pale. Ni kwa sababu hatujaifunga Yanga.
Kabisa.
Ikifika hatua tukaifunga Yanga yatabadilika haya.
Hata Simba hamjaifunga lakini bado hayo maneno yapo.
Simba sasa tumeshawafunga CRDB. Simba tumeshatoa nao, tushagawana sana alama kwenye ligi
Sawa.
Mm.
na ndio maana unaona hakuna hiyo tension ya.
Sawa, tuondoke hapo. Hili ni jambo ambalo huwa ni mtambuka kweli kweli, na kama ambavyo umethibitisha hapo kwa kinywa chako Masanza kwamba endapo mtawatungua Yanga tena goli za kutosha, basi haya maneno maneno haya yatatoweka katika namna moja ama nyingine. So ni moja kati ya wachezaji wenu ambaye alifanya vizuri sana akiwa Singida BS, kafanya biashara na Simba, lakini kwa mujibu wa kauli yako ulizungumza kwamba wakubwa wenyewe walielewana na mkawapatia Simba. Wakati mwingine hukai na kutafakari kuona kwamba mchezaji wenu nyota hivi sasa amekutana na changamoto na mwisho wa siku taratibu taratibu anapotea katika ramani ya soka la Tanzania, huku tetesi pia zikitajwa kwamba huenda akarejea nyumbani Singida BS.
Ya, kuhusiana na Jonathan Sowah nadhani mazingira yalikuwa tofauti, hakuweza kufanya vizuri huko alipoenda, tofauti na matarajio ya wengi, na inaweza ikatokea pia kwenye mpira.
Naam. Mm.
Mchezaji anaweza kawa mzuri sehemu fulani akaenda sehemu nyingine asifanye vizuri. Tunasikitika tu kwamba hakufanya vizuri kwa sababu sisi tulikuwa tunaamini mchezaji ambaye anaweza kwenda kufanya vizuri.
Naam.
Lakini kuhusiana na kurudi kuto kurudi, sasa Sowah hajaondoka vibaya Singida.
Oh.
Kama itaonekana anafaa kurudi, sasa hilo sio jukumu langu tena.
Na wewe unaonaje?
Mimi jukumu langu litakuwa ni kutoa taarifa tu.
Anafaa hafai?
Sasa hiyo itategemea na ripoti ya benchi la ufundi pamoja na uongozi.
Kabisa.
Kama wataona inafaa basi wakimrudisha, mimi kazi yangu itakuja kuwapa taarifa tu hapa.
Yeah.
Kama mliwahi kuwarudisha kina Metacha na wengineo itakuwa Sowah bado.
Yeah, why not? Why not? Why not?
Haya, Hili swali tusipomuuliza
Kwani bado ana nafasi? Maana naona pia kwenye eneo hilo tayari kuna mtu ambaye anafanya vizuri.
Nani anafanya vizuri kwenye eneo?
Nani anafanya vizuri? Nani anafanya vizuri?
Asi kwenye eneo la mtu anayefunga, si yupo tayari Mosi anafunga.
Lakini sidhani.
Mosi mshambuliaji kutoka pembeni namba
Moses si tofauti.
Wewe ndo Masanza.
9.
Wewe ndo Masanza.
Anda tumeuliza.
Amekucorrect, amejaribu kuhoji.
Nashindwa kutoa comment kwa sababu ni issue.
Ye alichomaanisha Jessica ni ile kwamba kuna mtu anafunga.
Mimi nataka tuone Masanza tuambie, je, bado ana nafasi Sowah kwenye kikosi cha Singida?
yeah.
Anaweza kuwa na nafasi, yes, kwa sababu katika eneo la striking force yetu kidogo ma strikers wetu hawapati numbers zile ambazo tulizitarajia.
Mm.
Yaani hawana msimu mzuri.
Sasa nashindwa kutoa sana comment eneo hilo kwa sababu ni la kiufundi zaidi.
Yeah.
Tusubiri ripoti ya kocha itatuongoza.
Mimi swali moja ambalo nimekuwa natamani kuwauliza watu wa Singida, ukiachana na issue za kuwa karibu na timu fulani, hizo sio za msingi sana, lakini Singida wamekuwa huwa wanaruhusu sana wachezaji wao bora, yani wachezaji ambao wanaweza kuisaidia timu kushindana na kushinda vitu.
Yeah. Yeah.
Akija Simba kama hivyo Sowah anaruhusiwa, kama Chama ambaye nadhani kwa mfano kama angebaki kwa alivyosajiliwa, angekuwa ameisaidia sana Singida pengine hata kushika nafasi ya tatu.
Mm.
Simba anakuja, Chama anarudi, Kibabage, Damaro, Duke Abuya. Hii inasababishwa na nini? Kwamba nyinyi timu yenu mnaishi kwa falsafa ile ya kimfaacho mtu chake, au
Kwanza tunatakiwa kupongezwa katika eneo hilo la kuweza kuwa na wachezaji wazuri na
mpongezwe kwa kuwa nani duka la timu zingine?
sawa, haina shida. Tunastahili kupongezwa kwa sababu tumedhihirisha kwamba ni kama kisima.
Naam.
Kisima hakiwezi kukaukiwa maji. Utachota leo, utajaza maanani yako, kesho utakuja tena utachota, utapata maji. Kwa hiyo tuna ubora sana katika eneo la usajili, ndio maana hatuna wasiwasi tunapofanya maamuzi ya kuruhusu wachezaji.
Mm.
Lakini pia Singida tunafanya biashara. Lazima watu wafahamu mlengo wetu ni ushindani, lakini pia biashara. Na kwani sisi hatupati hao wachezaji wazuri? Wewe unafikiri hizo klabu nyingine saa nyingine zinafurahi kuachia wachezaji wao wazuri? Ni kwa sababu tunakaa mezani, tunafika bei, tunawachukua hao wachezaji.
Yeah.
So mchezaji kuingia na kutoka ndio maisha ya mpira wa miguu. Na haipo Singida tu.
No, mimi hilo nikukatishe, mimi hilo nalifahamu.
Haipo Singida tu.
Ambacho mtu yoyote ambaye anafuatilia mpira wa Tanzania akiangalia, of course hata Simba na Yanga wachezaji wanaondoka, sawa.
Mm.
Kwa mfano kama Yanga tunaambiwa msimu huu kuna watu wengi wataondoka, lakini wamekaa muda gani? Sawa. Hata Simba watu wanaondoka, lakini tayari anakuwa ameisaidia timu kutimiza malengo yake. Nyinyi huwa mnaonekana mko mna ile za fair attitude kwamba bana, kwa sababu unapomruhusu mchezaji ambaye ni bora, maana yake unainyima timu yako mwendelezo, unainyima timu yako continuity.
Mm.
Na hiyo ndio tofauti ya Simba, Yanga and even to some extent Azam, kwamba hawamwachii mchezaji ambaye ana umuhimu kwao, ama hata ikitokea kwamba amemwachia basi unaona kwamba mazingira yale hayatakuwa rahisi au mtu kuachiwa. Umeona kwa mfano kama Simba tunaambiwa kwamba dakika za mwisho mwisho alifanya attempt ya kutaka kumretain Shabalala, na hata wakati Chama kwa mfano naondoka zilifanyika pia kwamba yani unaona haikuwa rahisi, lakini nyinyi mtu akija tu bwana mnakaa mnaelewana.
Sasa kitu labda kitu ambacho watu hawafahamu.
Wachezaji wote wale wa Singida kwa mfano walioondoka wangebaki mpaka leo, mlikuwa na
Naam.
Watu ambacho hawafahamu.
nafasi ya kuwania ubingwa.
Watu ambacho hawafahamu. Kwanza ni swali zuri, lakini watu ambacho kama tungekuwa tunaachia wachezaji kuondoka kirahisi hivyo, Singida ningebaki peke yangu.
Mm.
Kwa namna ambavyo request zinakuja za wachezaji wetu. Yaani leo hii tusingekuwa na yule Andy Cyril, tusingekuwa na Ibrahim Emoro, tusingekuwa na kina Morris Chuku kama ingekuwa ni rahisi hivyo. Kwa sababu hao wote nawataja ni quality players na wamekaa kwa muda mrefu Singida.
Mm.
Wamekaa muda mrefu. Rupia amekaa muda mrefu Singida. Maruf Chakea amekaa muda mrefu Singida.
Mm.
Kama ingekuwa ni rahisi hivyo, basi hawa wote wasingebaki Singida. Lakini lazima tukubali pia, wakati mwingine lazima tuelewe wachezaji pia sio watumwa. Na sio wafungwa.
Yeah.
Wachezaji wana uhuru pia. Inapokuja biashara, saa nyingine inaweza kaja biashara kwa club kama club, saa nyingine inaweza kaja na biashara kwa mchezaji, na mchezaji anaweza kuvunja mkataba, akachukua ofa sehemu nyingine akavunja mkataba akawalipa.
Naam. Mm.
Inatokea sana. Lakini pia ni eneo ambalo linatupa challenge nzuri ya kuhakikisha kwamba tuna retain wachezaji wetu, especially best players, Kwa sababu malengo yetu kila siku yanazidi kukua kama timu.
Kabisa. Na, Masanza, tutuibie siri kidogo. Nani anafanya scouting ya kuwasajili wachezaji wa Singida BS? Mmeonekana mkipatia sana, licha kwamba wakati mwingine mnateleza, lakini kwa asilimia kubwa mnapatia. Tunaona hivi sasa top scorer ambaye amelingana magoli na Fei Toto Mosi Nduumwe anafanya vizuri kweli kweli. Ni nani ambaye ana jukumu la kuscout wachezaji ambao wanakuja Singida BS na kuzifanya klabu hizi Simba na Yanga kuja kutolea macho hapo?
Sijawahi kuja Crown Paul usiniulize hilo swali.
Ni muhimu kwa sababu kadiri siku zinavyozidi kwenda naona kuna vitu, japokuwa kuna changamoto zenu nyingine, lakini kwenye hili mnajitahidi.
Singida tunajivunia sana kwa kwanza idara yetu ya scouting inafanya kazi kubwa sana. Lakini siwezi kusema ni nani moja kwa moja, lakini kwa kiasi kikubwa sana mlezi wetu wa timu Mheshimiwa Waziri Mkuu sasa hivi Dr. Mwigulu Lameck Nchemba amekuwa ndio mtu ambaye anatoa ushauri mkubwa sana katika eneo la scouting, hasa pale ambapo tunahitaji ushauri wake.
Yeah.
Kwa ni mtu ambaye amekuwa ana uwezo wa kuona wachezaji wazuri na kushauri, na bodi ikiona inafaa basi mara nyingi inafuata ushauri. Lakini kimsingi ni idara ambayo ina watu wengi ambao wanafanya kazi, wameajiriwa ndani ya klabu kabisa, na huwa wanafuatilia sana wachezaji katika ligi mbalimbali ukanda huu na nje ya ukanda huu, na matokeo yake tunapata wachezaji wazuri.
Kabisa. Kwa mwelekeo wa ligi unavyokwenda, michezo miwili imesalia, mnaona kabisa mna nafasi ya kutoa mfungaji bora na mchezaji bora wa msimu MVP.
Yeah, moja ya kitu ambacho kimenileta pia leo hii ni kumzungumzia Mosi Nduwumwe.
Karibu.
Na ndio swali ambalo nilikuwa nalisubiri kwa hamu kuliko wote. Mosi Nduwumwe amekuja juzi tu hapa Januari.
Ni kweli.
Januari mwaka huu, dirisha dogo. Lakini sasa hivi ana magoli 14. Na katika hayo magoli 14 ana hat-trick. Ndio mchezaji wa kwanza kupata hat-trick msimu huu. Naona kama hapati airtime ya kutosha. Kwa hiyo acha mimi nimpe airtime. Mosi Nduwumwe sisi tunajivunia sana kwanza.
Maana yake hatumtendei haki. Mimi Po Mkai na wachambuzi wangu hapa.
Yaani najaribu kufikiria angekuwa mwingine kutoka Kariakoo labda Twiga na Jangwani
Sio kweli. Labda
Ila namuelewa Masanza kweli, anazungumziwa, wapo wachambuzi ambao wanamzungumzia, lakini kwa hiki anachokifanya angekuwa Simba na Yanga
na Msimbazi. La.
Kila mahali.
kila mahali.
Sawa sawa, lakini Mosi Nduwumwe ameonyesha kwamba ana uelekeo mzuri na hataki kumpa pressure.
Yeah. Sahi.
Kama kesho atataka kupiga hat-trick apige. No pressure. Kwa sababu Mosi Nduwumwe kuifunga Simba wala haitakuwa story mpya. Ameifunga mechi ya kwanza. Katika zile goli mbili, moja la kwake ni la kwanza.
Bonge moja la goli.
Alifunga. Kwa hiyo kuifunga Simba sio story mpya.
Naam.
Sawa sawa. Tunamwombea kila laheri, lakini bado tuna mechi nyingine dhidi ya Fountain Gate pia. Tunaamini atapata goli. Na tamaa yetu ni kuona tunatoa top scorer msimu huu.
Yeah.
Na tukitoa top scorer msimu huu, maana yake tutakuwa tumefanya mambo mengi sana positive msimu huu, na tutauingiza katika kumbukumbu kama ni miongoni mwa misimu bora sana kwa Singida Black Stars.
Sahi. Na hapo hapo dirisha kubwa la usajili linakuja, na kama ambavyo awali hapa kamanda naona maswali yake yalikuwa yanalenga zaidi kwamba mmekuwa klabu ambayo inamulikwa kweli kweli. Je, ofa ikija nzuri kwa hawa wakubwa wa Kariakoo na huyu mmoja mwingine Azam FC ama nje, mnaweza kumwachia nyota huyo Mosi Nduumwe?
Sasa unajua dirisha dogo lililopita tulikuwa na Sowah. Alifanya vizuri kama hivi. Yakatumika mahusiano mazuri.
Oh.
Sasa hivi yuko under 20. Hatuwezi kurudia hayo makosa, na sidhani kama kuna hiyo conversation ambayo inaendelea ndani ya club, sijaisikia bado.
Yeah.
Ila sidhani kwa sababu tayari ameshakuwa ni star player, ni kijana mdogo na bado tunatamani aendelee kupata exposure zaidi ndani ya timu yetu. Tunaenda kumbuka kwenye michuano ya kimataifa, ni miongoni mwa silaha zetu muhimu. Sijaona hiyo conversation, sijaisikia, na of course katika hili naamini uongozi utasimama imara kuhakikisha kwamba
Naomba niwape pia nafasi wachambuzi na Jessica, mimi swali langu tu la mwisho kwa siku ya leo, manake maswali ni mengi.
tunambakisha mchezaji. Na
Timu gani inatoa ubingwa msimu huu Masanza?
sasa hiyo sio shughuli yetu sisi. Kila mtu atahangaika na shughuli yake. Sisi shughuli yetu ilikuwa ni kupata tiketi ya CAF, tumeipata. Ndio maana kwamba sisi hatuna pressure, ligi kama tumeshaimaliza. Hao wanaowania ubingwa nadhani kwa msimu yote anaweza kawa bingwa, to be honest.
Kati ya
Yeyote anaweza kawa bingwa kati ya Simba na Yanga, ndio wapo kwenye race sasa hivi.
ndio.
Azam hawapo tena kwenye hiyo race, wala Singida hatupo kwenye hiyo race. Na imebaki mechi mbili. Kwa hiyo yeyote ambaye anaweza akachenga kazi zake vizuri, kashinda mechi zake zote, Yeah, yote anaweza kawa bingwa.
Sasa umejibu vizuri. Ashraf, karibu.
Yes, mimi na swali moja tu tena kuhusiana na issue ya Mosi hapo. Umetoka kuelezea kwamba kwa ma big fish wa ligi yetu hakuna ambao wamefika mezani kuhitaji huduma ya Mosi. Duru zangu zinasema kwamba kuna vilabu kutoka Algeria vimevutiwa na kuna vilabu kutoka Algeria vimevutiwa na huduma ya Mosi Nduwumwe, hasa hii performance ambayo imeonyesha kwenye dirisha dogo. Kwa mkweli Masasa, kuna klabu yoyote kutoka Algeria ambayo imefika mezani kwa ajili ya kutaka huduma ya Mosi? Mimi nafahamu kwamba vilabu kutoka Algeria imefika na hiyo taarifa niko nayo
Mpaka sasa hivi confirmation ni club moja ambao tunaifahamu kutoka Algeria, ni kweli.
kutoka Algeria.
Lakini haishangazi. Numbers don't lie. Yani kwa anachokifanya Mosi Nduwumwe, hakuna timu ambayo haitamani kuwa na mchezaji hasa kwa umri wake. Lakini bado Mosi ana muda mwingi wa kuitumikia Singida Black Stars.
Okay.
Na jamani, Mosi anatoka Burundi. Kwenye benchi pale yuko Hamis Tambo. Je, mnafikiri ni vitu vinatokea kwa bahati mbaya? Hamis Tambo amecheza kwa mafanikio makubwa sana soka la Tanzania. Simba, Yanga, ana rekodi yake ya kutosha hapo. Yule ni kama mdogo wake, yuko naye katika, yani Hamisi yuko benchi, Mosi anacheza pale ndani. Vitu vingi sana ambavyo Mosi anavifanya, anapata ushauri kutoka kwa kaka yake Hamis Tambwe, lakini pia wote wanatoka taifa moja.
Yeah.
Na kumbuka mkurugenzi wa ufundi pia Ramadhani Sanzurimo naye anatoka huko huko. Kwa hiyo ni project pia ya timu yetu. Yani ni project ndani ya project. So kwa sasa bado sijaona kama kuna ofa yote ambayo imekubaliwa ukiachana na hizo.
Msikilizaji, ni saa 4 dakika 32 sekunde ya 26. Hakika kabisa Kamanda Joflea yupo sawasawa hapa, George Magunga pamoja na Shirafu Jeyara, mimi po Mkai Mkalo wa Dimba na mama mdogo Jessica Mhagama. Kwako huko kuna ni?
Mambo yako moto moto kama ambavyo umetoka kumsikia Mwagala hapo kazungumza kwa upande wake, lakini pia tulikuwa tunaendelea kuangalia hapa namna ambavyo mchezo wenyewe unaweza ukawa kutokana na ushindani ambao upo kwa hivi sasa na Yanga ambao wanautafuta huo ubingwa, na alama ambazo wanazitafutia ubingwa ni pamoja na hizo wanazozitazamia kutoka kwa TRA.
No. Kabisa.
Aibu wataona wao, lakini wameambiwa ni tawi. Sasa tutajua hapo kesho nani ni tawi.
Sawa, tukitazama mechi nyingine, lakini kwa hivi sasa tupite na meseji kadhaa hivi zake msikilizaji. Ngon Baba Shop anasema Pomkai, kesho Yanga wakishinda na kupa 10,000. Safi kabisa, nitakutumia namba yangu, utanitumia hiyo pesa, siachi pesa.
Amesema nani akishinda?
Iti Yanga.
Amesema Yanga akishinda kesho.
Kasema Yanga akishinda kuna 10.
Maana yake anamaanisha Yanga ni ngumu kushinda kesho.
Kushinda hiyo game.
Kuna 10 hilo nazihesabu tu mpaka mwisho wa mwezi huu.
Wewe uachi hela.
Mimi siachi hela.
10,000 yote hiyo. Unaachaje 10,000?
Weka ofa mezani hapo.
Utaweka hata bando la nani?
Blue Tiger, Mkai mwambie Mwagala naongeza laki nyingine.
Ameshawaambia laki sio shida zake, labda ungeanzia milioni 2 huko kwenda mbele.
Sasa si unasikia Brook Tiger kaongeza. Inawezekana mpaka kipindi kinaisha watu wakawa wamefanya kama mnada vile.
Inawezekana na mwingine akaja akaongeza tukapata milioni hizo.
Watu wanafika bei tu.
Shabani Haruna, mguu pande. Po Mkai, mambo ni aje hapo? So dakta, bado tunapita na meseji zako, naye msikilizaji pia tunakuthamini sana, bila wewe hatari kweli kweli. Hivi kwa mfano, anyway, sitaki kuanzisha mjadala. Ingekuwa
Anzisha tu mzee mjadala.
hakuna wasikilizaji, si ingekuwa natangazaje?
Sasa ungekuwa unamtangazia nani?
Yaani unajua unachokisema hicho ni kama maneno ambayo aliwahi kuyasema Yesu Kristo.
Navuta taswira tu.
Alikuwa anawaambia Mafarisayo wale kwamba walimuuliza kwamba wewe bwana, sisi tunakuona unaongozana na watu wa dhambi wa dhambi, kwa nini?
Ndio.
Akawaambia daktari lazima atakuwa na wagonjwa kwa sababu yeye kilichomleta duniani ni kuwaokoa watu dhidi ya dhambi.
Atibu wagonjwa.
Ndio.
Ili mwalimu wa nidhamu aonekane unafanya kazi, unatakiwa uombe wasumbufu wawepo.
Noise makers wale.
Yani wewe utaonekana hufanyi kazi kama kila mtu anatii sasa.
Kabisa kabisa.
Lazima wale watu ambao wanakuchangamsha kidogo akili wawepo.
Mkai, nilikuwa naangalia tunazungumzia mbio za ubingwa, lakini kuna bato chini kule ya kuepuka kushuka daraja.
Karibu kama. Karibu. Ndio.
Na kitu interesting kuhusu hii bato ni kwamba katika timu hizi kuanzia hapa kwa Mbeya City, Mtibwa na Prisons ambao ndio wako kwenye hatari ya moja kwa moja ya either kwenda kucheza playoffs au kushuka. Kila mmoja ana mechi dhidi ya Mwenzie ambaye wako nao kwenye hilo balaa. Lakini pia kuna hizi timu ambazo ziko kuanzia hapa aliko Namungo, Mashujaa na Fountain Gate. Nao wana mechi dhidi ya hizi timu za chini hapa. Kwa hiyo hii battle itakuwa ni ngumu kwa sababu hapa
Ndio.
unacheza dhidi ya mpinzani ambaye akikufunga anakuondoa kwenye nafasi. Yani wewe ndo unashuka, anapanda.
Anapanda juu yako.
Ukiangalia Tanzania Prisons ambao wako kwenye nafasi ya mwisho ya kushuka moja kwa moja, wakiwa wametofautiana pointi 1 na timu iliyoko juu yao, pointi 2 na timu inayoshika nafasi ya 13, pointi 1, pointi 2 dhidi ya timu inayoshika nafasi ya 13 na pointi 3 dhidi ya timu ambayo iko nafasi ya 12. Prisons hao katika mechi za kumaliza ligi wana mechi dhidi ya Mtibwa ambaye wako naye kusini kule, wametofautiana pointi 1.
Yeah.
Alafu wana mechi nyingine dhidi ya Mashujaa ambaye naye hajakuwa salama sana kwa sababu tofauti ya Mashujaa na Prisons ni pointi 4. Na kwa mechi mbili hizi zilizobaki, kwa mfano ikitokea Mashujaa kapoteza mechi mbili alafu Prisons akashinda zote, wanabadilishana nafasi.
Yeah.
Tuje kwa Mtibwa. Mtibwa ana mechi dhidi ya Prisons na ana mechi dhidi ya Namungo ambaye naye hayuko salama kwa sababu tofauti ya Mtibwa na Namungo ni point 3 peke yake.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Tuje kwa jamaa zake Magunga, Mbeya City.
Mbeya City
Wana mechi dhidi ya Dodoma na dhidi ya TRA. Yaani hao ndio wana msala kwa sababu wanacheza na timu ngumu za juu, lakini bahati yao tu ni kwamba hizi timu zinaweza zikaingia kwenye hizi mechi huku zimelegeza buti kwa sababu tayari wameshatimiza malengo yao. TRA maximum points ambazo wanaweza kuzifikisha ni point 48 kutoka hapa walipo, na hawezi kumfikia Singida ambaye tayari ana point 50.
Yeah.
Dodoma maximum points anazoweza kuzifikisha ni 40 ambazo mwisho wake ni nafasi ya 6. Kwa hiyo Mbeya City yeye ana kibarua kigumu sana kwa sababu anacheza na timu ambazo zimemzidi uwezo na zimemzidi nafasi kwa maana ya performance.
Lakini
Sasa wakati kamanda anaweka hizo taswira, na ianze kwa Shirafu Jeyara.
Alafu namalizia kuna Fountain Gate.
No. No, no.
Fountain Gate naye hajakuwa salama kwa sababu ana mechi na Namungo ambaye wamepishana pointi 1 peke yake na ana mechi dhidi ya Singida. Sema Singida tayari watakuwa wameachieve wanachokitaka. Kwa hiyo kuna namna hapo ambayo wanaweza wakaingia bila seriousness sana. Na Mashujaa tukimaliza naye, Mashujaa na mechi dhidi ya KMC ambaye tayari kesha shuka na ana mechi dhidi ya Tanzania Prisons.
Yep. Okay. Sawa. Safi sana kamanda, umetupa mchoro ambao umekaa vizuri. Sasa tunaanza kutathmini moja baada ya nyingine. Kesho Tanzania Prisons wapo Sokoine dhidi ya Mtibwa Sugar. Hawa wote hawa wanaliepuka janga la kushuka daraja. Tathmini ya mchezo huu wa Shirafu Jeyara kulingana na vikosi vyote viwili, umewatazama kwenye mechi zao za mwisho.
Yeah, sir.
Prisons wamefungwa na Singida BS na Mtibwa wamefungwa na Mnyama Simba. Mechi ya maamuzi hii, mechi nzito na mechi ya kutazama pia.
Tofauti yao alama moja tu.
Naam.
Mechi ya kung'ata meno hiyo.
Kabisa, kabisa.
Nafikiri Mtibwa wao wenyewe ndio wametaka mazingira kufika hapo yalipo hapo. Walikuwa na position nzuri huko nyuma ya kuweza kujiweka mazingira salama, lakini walikuwa wana drop sana points.
Yeah. Yeah.
Walikuwa wanadondosha sana alama, yani mpaka mechi zingine unaangalia unasema hii inahitaji kuwa undercover, hii ni juu, yani wanadondoshaje alama kirahisi hivi. Unanielewa? Lakini Tanzania Prison ni msimu wa tatu huu, situation yao haiko sawa. Wanacheza sana playoff. Manake usajili ambao umefanyika kwenye ile timu umeshindwa kuisaidia Tanzania Prison. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao naamini Tanzania Prison huu msimu unaweza ukawa mbaya kwao.
Kabisa.
Funzo kubwa ambalo walilipata Mtibwa ndiko wanatamani walishikilie baada ya kupanda daraja msimu walivyoshuka, kumaintain kikosi na kupambania alama, kukusanya alama nyingi ili kuweza kuwasaidia.
Sahi.
Lakini kuelekea kwenye mchezo wa kesho, ukiangalia kwenye makaratasi bado naona kwamba Mtibwa ana kikosi bora, At least ukicompare na Tanzania Prison.
Prisons.
Uwanja wao wa nyumbani ambao
Tofauti yao pointi moja, ubora huo wa Ashraf umeuona wapi?
Sawa, sawa. Sasa kamanda, ninachozungumzia hapo, au watu hawachezi mechi kila siku hao, si ndio?
Tuangalie uwiano wa magoli ya kufunga na kufungwa.
Na ndio maana nilikuwa nimetoka kukuambia kwamba Mtibwa walikuwa wanafanya vizuri kuanzia lile duru la mwanzo lile. Ile duru la pili wamekuja kubadilika. Sawa? Mabadiliko yote ambayo unayaona ya Mtibwa ni duru la pili, lakini at least kwenye duru la mwanzo walikuwa wanapambana na wanapata alama. Au Tanzania Prison tangia ligi imeanza hajawahi kuwa na msimu mzuri. Ndio maana nikawa nakwambia ukiangalia kwa mchezaji mmoja mmoja at least.
Ukiangalia of course unachokisema kina make sense kwa sababu ukiangalia ligi ilianza Septemba 21, sio? Walianza kupoteza na Mashujaa, lakini katika mechi 10 za mwanzo walipoteza mechi 2 ambazo ni dhidi ya Mashujaa na Yanga, na wakashinda mechi 2 dhidi ya Fountain na dhidi ya TRA, wakatoka sare mechi 1, 2, 3, 4, 5. Sasa unajua sisi tunavyoangalia, tunavyoperceive mambo, timu ikitoka sare kwenye mechi 5 hiyo imefanya vizuri kwa sababu haijapoteza. Lakini ukiangalia pointi ambazo wanazo sasa hivi Mtibwa wana pointi 27. Maana yake wastani wao wa kukusanya pointi umekuwa ni ule ule toka ligi inaanza. Tofauti tu ni kwamba hicho kinachokufanya wewe useme kwamba walikuwa wanakusanya pointi moja moja hizo ndio hazijawasaidia.
Lakini Ashrafu, katika hicho ambacho nakizungumza tuongezee nyama kidogo, pengine hapa pia unaweza ukapata tathmini zaidi kwenye goal difference, kwa maana ya Mtibwa Sugar wamefunga 23, wamefungwa 44, na Prisons wamefunga mabao 20 na wamefungwa 40. Hapo unapata picha gani?
Yes, umeona hizo takwimu ambazo amezitoa kamanda kwenye duru la mwanzo.
No.
Mtibwa sio timu ambayo inawania ubingwa wala haina mpango wa kwenda kucheza kwenye CAF Confederation kutokana na uhalisia uliopo, si ndio? Hawa watu ile kasi at least ambayo walianza nayo kwenye duru la mwanzo, hiyo hiyo wanasale wanapata alama 3, wanasale wanapata alama 3, wangerudi nayo tena kwenye duru la pili, inawezekana leo wasingekuwepo hapo walipo kutokana na ushindani wa ligi jinsi ulivyo na uhalisia wa hizi timu ndogo namna ambavyo zinakusanya alama.
Yep.
Hawa Tanzania Prison wanadonyoa donyoa, lakini wamewafikia hawa watu kwa sababu wamelegalega kwenye ukusanyaji wa alama tofauti na duru la mwanzo.
Kwa mfano umezungumzia Mkai magoli waliofunga, wamefunga magoli 23.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia mechi zao kuna mechi 13 Mtibwa amecheza hajafunga goli lolote. Kwa hiyo maana yake haya magoli 23 yamepatikana kwenye
Duru la mwanzo.
Mwanzo walivyocheza
fair enough, lakini ambacho mimi nasema ni kwamba kile ambacho Ashraf yeye anasema walikuwa wanafanya vizuri sio kweli. Yaani ile kasi yao ungeweza kutabiri kwamba hii ni kasi ya timu inayokwenda kushuka daraja.
Au
Ila kamanda
Kamanda, hebu tuangalie, tumekubaliana hapo kwamba na mechi 13 ambazo hawajafunga goli.
Hawajafunga goli lolote.
Actually ni duru la pili hili ndo wana struggle, si ndio? Ukiangalia magoli mengi yamefungwa kwenye duru la mwanzo. Ndio maana nikasema hivi, timu kama hii
Kwa mfano hicho unachokisema kwenye mechi zao 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kwenye mechi 8 za mwisho mechi 5 hawajafunga goli lolote. Wamefunga magoli 4 kwenye mechi dhidi ya KMC, goli 1 dhidi ya TRA ambako wamepoteza, na magoli 2 dhidi ya JKT aliyopatikana kwenye sare.
Kamanda.
Si ndio duru la pili hili?
Kwa hiyo angalia yani hao kwa mfano magoli 20 ngapi? 23, 4 wamemfunga KMC.
23.
Sawa. Na hilo duru la pili unalolisema, yani wanafunga magoli lakini katika mechi ambazo unakuta wamepata pointi 1,
Lakini kamanda, pamoja na hayo, hebu tuangalie duru ya kwanza Mtibwa Sugar alivyocheza na Simba hapa KMC.
Sasa ndo
Performance ilikuwaje?
walitoka 1-1.
Na walivyocheza juzi performance ilikuwaje?
Na baada ya hapo hiyo ndio ilikuwa
Sasa huwezi kupima performance ya timu kwa msimu mzima kwa kuzingatia mechi mbili tu. Hapo utajiongopea.
Kwa nini?
Kwa sababu wamecheza vizuri mechi chache kuliko mechi nyingi ambazo wamecheza vibaya.
Kwenye duru la kwanza?
Asa tunazungumza umetaja
Kwa sababu hoja ya Ashraf ni kwamba duru ya kwanza Mtibwa Sugar ilikuwa imara,
walikuwa na afadhali.
At least
Yes.
walikuwa na afadhali.
Sawa.
sema at least, lakini yani
kwani si ndo ninachosema kamanda?
Duru ya kwanza, yes, walikuwa na performance ambayo inaridhisha kutokana na aina ya timu waliokuwa nayo.
Ndio maana nimetolea mfano dhidi ya Simba.
Yes.
Simba ile mechi wangepoteza dhidi ya Mtibwa, tofauti na mechi waliocheza juzi, ulikuwa unaona kabisa kwamba Mtibwa anakula za kutosha.
Lakini Mtibwa ni, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Naam.
Juzi Mtibwa kwenye kitakwimu ndo alikuwa imara kuliko hata mechi ambayo alitoa sare.
Okay.
Ndio maana nakwambia kila siku mbaya kwamba
Kitakwimu kivipi? Yaani takwimu zipi?
takwimu za mchezo, Mtibwa juzi ndo alikuwa na XG kubwa kuliko Simba.
Lakini hawakupata goli.
Sasa hayo ni matokeo ya jumla.
Ila mechi ya kwanza alipata goli.
Unaweza ukapata ukatoa sare kimtaji umeondoka na alama moja, ni jambo zuri.
Ndio.
Lakini performance kama wana assess, mwalimu anaweza akamwambia tumetoa sare tumepata alama moja, lakini mechi tumecheza vibaya sana.
Sawa, tuondoke hapa. Hii mechi watauana kesho kwa maana ya kimpira.
Lakini kwa nataka niongezee kitu kimoja kwamba unajua mazingira ya ushindani ya ligi yetu yanazipa sana hizi timu nguvu kuziendesha timu zao namna ambavyo wanataka wao.
Naam. Naam. Unamaanisha nini?
Nachokimaanisha ni kwamba kwenye ligi sasa kila mtu na kila taasisi na vision yake.
Wewe unataka ziendeshwe vipi? Naam, karibu.
Ambacho kinatokea sisi kwetu hapa ni rahisi, kila unaona changamoto zinazoikumba Mbeya City, sijui Prison au kina Mtibwa,
Yeah.
KMC.
KMC, ukifuatilia matatizo yanayowasumbua unakuta matatizo ya timu zote yanafanana. Yaani kuna sehemu wali mess up.
Yani kama point zile Land Alienation
Yes.
Forced labor.
Unanielewa?
Lakini sasa wewe unagusia sana sana kwenye eneo la usajili.
Achana tu na usajili.
Yeah.
Sawa, unaweza kukuta maeneo mengi changamoto zao zinafanana. Na ndio maana sisi ni rahisi sana. Leo hii Simba, sijui Yanga, sijui Mtibwa, wanaweza kaamua tu msimu huu tunaanza na timu mpya. Umenielewa? Kwa sababu ya ushindani uliopo kwenye ligi yetu. Yaani unakuruhusu yaani timu inaweza ikajipanga kwenye ligi yetu kwamba tuta struggle mechi 10, lakini kwa sababu ya ushindani tuliokuwa nao inawezekana baada ya mechi 10 sisi hapa tukakaa sawa. Kwa hiyo yani nilizungumza, tulikuwa na nafikiri na Jessica kwenye joga, nikasema mimi naungana pia na Upete. Kwa hiyo niliona kuna kitu amekiongea kwamba ushindani kwenye ligi yetu pia ili uongezeke, inawezekana hata format ya ligi ibadilike.
Yeah.
Iweje sasa? Hebu pendekeza labda ibadilike iwe ifuate format ipi?
Kwa sababu kuna kitu ambacho nimekichukua, ndio maana tutakaa sana hapa, lakini muda nao hauturuhusu.
Tukae tu.
Sijui unanielewa? Umesema kwamba hizi timu zinafanana kwa
Matatizo yao.
Yani maisha ya kila siku.
matatizo yao, nikagusia kwenye usajili, ukasema hapana. Ni wapi? Kwenye management ama kwenye nini? Maana yake mimi ninachoamini lazima hivi vitatu viendane. Utawala bora kwa maana ya viongozi bora, benchi la ufundi bora na quality player.
Yes. Na mimi labda nimsaidie.
Ndio.
Of course jambo la usajili hapo lazima liingie. Na kwa nini liingie?
Naam.
Hizi timu moja, kwanza wachezaji ni wale wale. Kwa mfano Mtibwa unaweza kukuta wakashuka daraja msimu huu, kuna wachezaji watano wakaenda labda wakatoka Mtibwa wakaenda Prisons labda. Sawa. Wachezaji wale Prisons msimu ujao inawezekana wakashuka wakatoka pale papo wakaenda Fountain Gate.
Yeah.
Sawa. Wengine inawezekana wakaenda KMC kupambana kuirudisha timu ligi kuu, alafu wakabaki. Cha kwanza ni hicho. Cha pili, hizi ni timu ambazo ziko notorious kwenye issue ya malipo ya wachezaji. Malipo aidha ni madogo au hayapo kabisa au yanachelewa katika mazingira ambayo yule mchezaji anakuwa hana hamasa.
Lakini toka Azam TV atie mzigo, changamoto za malipo
Sababu Jessica, nani kakwambia wewe?
Sio kweli.
Nani kakwambia bwana?
hazipo.
Sio kweli.
Juzi hapa Nasibu aliripoti nani Mkai?
Basi wanazitafuna hela hao. Tuviongozi.
Juzi Nasibu aliripoti hapa kwamba Simba mshahara unachelewa. Kama mshahara Simba unachelewa, what do you expect Mtibwa? Unategemea nini Fountain Gate?
Changamoto.
Na kuna timu kwenye
Maana
Na ukiachilia mbali hivyo, ukiondoa tu issue ya usajili, kuna matumizi mabaya ya fedha.
ligi.
Kila siku watu, kuna mfano na kutolea hapa. Kuna timu unakuta ina Nigeria 10. Wote wanalipwa kwa dola, wote wamelipiwa vibali. Hiyo ni hela ambayo ungeweza kuiwekeza kwa wachezaji wa kawaida wakakupambania, wakaibakiza timu.
Okay. Sawa. Hawa KMC tayari wameshajitafuna wao wenyewe na kesho wanacheza na Julio. Kama ulimtabiria Julio ataishusha daraja Mashujaa FC, aibu utaona wewe. Ngoja twende tuna msemo wa Yanga. Tayari ushapita kitu.
Huo msemo upo, sema tu Yanga ameamua kutembea nao.
Sasa hivi sasa wao ndo wanaonekana wameibeba.
Wameibeba.
Huo msemo anaupenda.
Lakini mimi kamanda
Kuna binti aliyojiwa na Edson Maziwa kwenye batani yule Sophie muigizaji yule.
Yeah.
Kuna wimbo wa Singeli kabisa upo.
Kwa Yanga
Ah, upo wimbo.
Wimbo wa Singeli afu anaongea afu anamalizia kuna maneno
kwa
Kumbe.
anaongea.
Aibu utaona wewe.
Sasa wewe umenielewesha vizuri.
kumbe idara ya habari na Yanga haina ubunifu.
Huo nao hiyo ni sehemu ya ubunifu nayo.
Hayo sasa umeanza kuyazua.
Wameiga.
Hiyo ni sehemu ya ubunifu.
Sawa, lazima tuwape credit wao pia wameuthaminisha, na ndio maana pia tunatamka hiyo kauli.
Hamna vitu vya kawaida. Sema mimi sina imani sana na hizi mechi za mwisho wa msimu.
Mashujaa anashinda kesho dhidi ya KMC.
AKMC mimi nilishazungumza kipindi kile hata mechi ngapi zimebaki kwamba hakuna mechi yote atashinda.
KMC.
Si ndio mpaka sasa hivi?
Ni kwa sababu ya ushindani au kuna sababu zingine?
Wewe ukiwa kocha unakutana na timu tayari ishashuka daraja.
Kwa sababu ya ushindani, yani kwa sababu ya timu namna ambavyo inacheza.
Ashraf, vaa viatu vya Julio, unakutana na timu ambayo imeshuka daraja. Kitu gani ambacho unapaswa kuambia wachezaji wako? Cha kwanza,
Waende wakacheze huku wakiamini kwamba hiyo timu haishuki daraja na inawania ubingwa.
umenipa funzo zuri sana kwamba lazima uheshimu mchezo.
Yes.
Hiyo unacheza na timu iliyoshuka daraja, timu ambayo haijashuka daraja.
Daraja.
Maana yake hawa wanaweza wakakuharibia hawa.
Sure.
Kwa sababu sasa ukitazama kama vile ambavyo mengi yanazungumzwa, japokuwa kamanda huna uthibitisho, kuna watu wezekana wako nyuma ya KMC, mpigeni huyo mashujaa huyo.
Nani atakuharibia? KMC waharibia Mashujaa.
Hivi kweli mkai KMC hawa wamepoteza mechi 9 mfululizo zilizopita.
Pigeni huyo.
Msimu huu hakuna timu imepoteza mechi nyingi mfululizo kama KMC. Kwa hiyo ghafla tu binvu wote kuanza kucheza vizuri dhidi ya Mashujaa.
Mtu ana
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.